Wataalamu wa uhifadhi, wanasayansi na watafiti katika nchi za kusini mwa Afrika, hususan Namibia, wameonya kuchukua hatua za kisheria ili kusitisha mauaji ya wanyamapori kama mkakati wa kupunguza njaa. Kwa mujibu wa Shirika la Chakula, Kilimo na Umoja wa Mataifa FAO, njaa imeathiri watu takriban 70,000 nchini Namibia, hasa katika maeneo ya vijijini, na hali hiyo imezidi kuwa mbaya kutokana na ukame unaoikumba kanda hiyo ya kusini mwa Afrika. Mamlaka nchini Namibia zimeanza kutekeleza mpango wa kuua baadhi ya wanyamapori kwa lengo la kuokoa makundi mengine na mazingira yao. Nyama itakayopatikana itagawiwa kwa jamii zilizoathirika zaidi na njaa. Mpango huo ulioanza Agasti 14 unalenga kuua wanyama 723 wakiwamo viboko 30, nyati 60, swala 50, nyumbu wa buluu 100, pundamilia 300, tembo 83 na swala wa eland 100. Hata hivyo, uamuzi wa baraza la mawaziri la Namibia kuagiza Wizara ya Mazingira kusaidia juhudi za serikali kupambana na ukame umekosolewa vikali na wataalamu wa uhifadhi na umeibua mjadala mkubwa kimataifa. Hatua hiyo pia imegawa maoni ya umma kuhusu muda wa uamuzi huo na utaratibu wa utekelezaji mauaji hayo na kugawa nyama kwa jamii zilizoathirika. Akizungumza na kituo cha habari cha VOA, mtaalamu wa uhifadhi Isaac Smith amesema kuwa katiba ya Namibia inalinda urithi wa wanyamapori wa asili na mpango wa mauaji unaweza kuwa na athari mbaya kwa uwiano wa wanyamapori katika mazingira yao. Aidha, wapinzani wa mpango huo wameonya kuwa watakimbilia mahakamani kama mamlaka za Namibia hazitasitisha mauaji hayo, wakidai kuwa mpango huo ni hatari kwa rasilimali za nchi, hauna uendelevu, hauna uhalali na hauna msingi wa kisayansi. Aidha, Albert Jauch wa shirika la haki za kijamii na uchumi alisema kuwa mahakama inaweza kuwa sio jukwaa sahihi la kutatua mgogoro huo ambao unaonekana kujikita katika hitaji la kulinda tembo wa Namibia ambao ni kivutio kikubwa cha utalii na urithi wa wanyamapori nchini humo. Naye msemaji wa Wizara ya Mazingira Namibia, Romeo Mayunda, amesema mpango huo wa mauaji umechukuliwa nje ya muktadha na tembo wa jangwani wa Namibia ni sehemu ya tembo walengwa. Romeo ameongeza kuwa wana wanyamapori zaidi ya milioni 3 nchini, hivyo hao 723 hawafikii hata 1% ya jumla ya wanyama, amesema Mayunda. Nyama itakayopatikana katika mauaji hayo itahifadhiwa katika viwanda mbalimbali vya kusindika nyama nchini na itagawiwa kupitia mpango wa misaada ya ukame. Ofisi ya Waziri Mkuu itaongoza juhudi hizo kwa kushirikiana na wizara nyingine ili kukabiliana na ukame na njaa nchini humo. Mpango wa mauaji hayo umeibua mjadala mkubwa kimataifa, huku wataalamu wa uhifadhi wakihofia kuwa unaweza kuwa mfano mbaya kwa nchi nyingine za Afrika ambazo hazina mafanikio sawa katika uhifadhi kama Namibia. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.